Baba, wewe sio masikini. Kuna ujinga tumepewa. Mtu hajasoma ana sheli, alafu aliyesoma anataka kujinyonga kukosa kazi. Huyu mtu kakosa kanuni, kakosa sheria. Haina maana kwamba tudharau elimu, lakini ina maana maisha ndo elimu yenyewe. Mtu ana ng'ombe mpaka idadi haijui, hajasoma hata darasa hili moja. Wewe umekwenda Uingereza, una vyeti kaka vya Uingereza, una cheti cha University of Dar es Salaam, una cheti wewe cha Nairobi University, Nairobi University of Nairobi, una cheti cha Kampala, cheti kizuri. Mtu darasa la 7 kuandika jina lake hajui, ana ng'ombe mpaka idadi haijui. Amewapa watu, anaambia hawa ng'ombe 1000 nimewapa hawa tu yani ukiwa tajiri wa ng'ombe unawapa watu ng'ombe, yani wao wanachukua wanakunywa maziwa, lakini ng'ombe wako. Imagine, yani una ng'ombe mpaka unawapa watu wakushikie. Wewe uko mjini unapambana usiku na mchana, hakuna kinachokwenda hata kimoja. Alafu unakwenda kwenye nyumba ya ibada wanakuambia uende mbinguni kwanza. Mwambie mwenzio, mbinguni tusubiri kwanza.
Mbinguni tusubiri kwanza.
Unakwenda mbinguni unamwachia nani majukumu?